Nilisema hata baraza ile iliyopita. Ninalisema kwa sababu hatujatoka kwenye namba 2. Si lazima tutoke pale kwenye ile namba 2, kwani ni sifa nzuri? Ni sifa mbaya kwa mkoa wetu. Na bahati nzuri kesho kuna maadhimisho hapa ya kuhusu ukatili wa jinsia, anakuja Dr. nani Gwajima. Yaani mpaka imefika hatua sasa mkoa wetu wanachukulia kama mkoa wenye ugonjwa mkubwa. Hebu fikiria. Lakini haya yanatokea kwenye maeneo yetu. Si tuna uwezo wa kuyakataa? Kwa nini watoto wananyanyasika, wanafanyiwa ukatili si tupo? Kwa nini wamama wanafanyiwa unyanyasaji na sisi tupo? Na haya yanafanyika kwenye maeneo yetu. Hayafanyiki maeneo ambayo watu hawaishi, ni maeneo ambapo sisi tunaishi. Hili tulikataa, na hili sio vita ya mtu mmoja, sio la kwangu wala sio mtu mmoja wewe, ni wote sisi tusimame tukatae ukatili wa kijinsia. Ukimwona mtoto wa mwenzio amenyanyasika, anafanyiwa ukatili, piga kelele wewe jirani. Na sisi viongozi ndio kioo, unajua. Hivi unajua nyinyi wa mjini huku ndio mnaona kama nyinyi ni watu wa kawaida. Nyinyi sio watu wa kawaida hivi. Nyinyi ni watu wa thamani sana. Unajua ukienda kule ndani ndani vijijini, mwenyekiti wa UWT au mwenyekiti hata wa tawi wa CCM, unajua anaheshimika sana. Wanamwona ni mtu mkubwa. Yaani eneo lote la kijiji wanasema huyu ni kiongozi. Huku kwetu sisi tunadharau hizi nafasi, lakini vijijini huko ukiingia ingia huko ndani, hata Masaini kule, aisee wanawaheshimu sana. Kwa ile heshima tunayopewa tuitumie vizuri. Kama kiongozi ukiona jambo haliendi sawa, lakini pia toa elimu. Mfano kuna watoto wanaolewa wakiwa umri mdogo. Sasa hivi wamemaliza darasa la 7. Si ndio? Wale waliomaliza la 7 unashangaa inafika Januari wote, yaani watu unakuta wajawazito. Sasa atasoma tena? Sasa ile si amekatiza masomo yake? Kwa nini tunakubali? Tuwe sehemu ya kuwapa elimu, lakini tuwe sehemu ya kukemea maovu. Wako wa baba sasa hivi watoto wamaliza darasa la 7 anamlazimisha kaolewe. Anakwambia mimi siwezi kukusomesha huko mbele, kaolewe. Mimi nataka mahari hapa. Sasa hiyo mahari hata kipewa inamsaidia nini? Itamtoa kwenye umaskini? Lakini yule mtoto sasa amekatiza maisha yake. Tukatae. Unafikiri watoto wangapi ambao sasa hivi wangesomeshwa wangekuwa na nafasi kubwa ya serikalini? Wapo, lakini wamepoteza ndoto yao kwa sababu ya uchumi wa nyumbani, lakini pia kwa kufanyiwa ukatili. Tuko namba 2. Ninyi hamkatai, niko 20 na ngapi jamani? 26. Tuko namba 2. Kwa nini? Sio aibu? Hapa kuna watu wanajua kabisa mtoto wa fulani kashafanyiwa unyama. Si wapo hapa? Sisi tunajua. Ulichukua hatua gani? Tunaogopa kesho asije akanichomea nyumba. Uongo kweli? Tunaogopa kesho asije akaniita mimi ni mchawi. Tunaogopa wasije akaacha kunisalimia. Na hiyo yote ni kwa sababu ya jamii tuliyozunguka nayo. Na hili mimi niombe mlikatae. Wewe ni kiongozi, kataa. Ulibeba dhamana, kataa. Umeona unyanyasaji mahali, piga kelele. Wako watoto wananyanyasika mpaka sasa. Taarifa ya juzi nimeipata, kuna mtoto amebakwa na yule mtoto amekufa miezi 6 tu. Mnaenda wamama wapo waliofungiwa ndani, amepigwa hatoki ndani, alafu kafungiwa mlango na mwanaume, anajisaidia humo humo, kila kitu ni huko huko ndani, mpaka aje agundulike ni harufu inatoka. Sasa hayo sio mauaji jamani? Lakini hivi kweli jirani hawapo? Si wapo na wamenyamaza? Kwa sababu yule bwana ni mkali, anasema atakata mapanga. Hivi ukiondoka kimya kimya ukaenda ukatoa taarifa kwenye vyombo, na bahati nzuri vyombo vina uwezo wa kukulinda. Wewe unamwambia tu kwa usalama wangu sitaki kutajwa, hawatashughulika. Mimi naomba tuwasaidie hawa watu wanyonge, tuwasaidie. Tusipowasaidia hata sisi tutakuwa na hatuna la kujibu. Yaani hata kwa Mwenyezi Mungu hupati baraka. Uongo kweli? Ukimsaidia mtu mwenye matatizo anakushukuru usiku na mchana, akilala anasali. Hiyo sio dua? Sio baraka? Hebu kwa nini tunaiachia hiyo baraka? Tuitumie vizuri. CCM oye! CCM oye! Swala la ukatili, na kesho nafikiri ndio hitimisho kitaifa. Nafikiri inafanyikia pia mkoa hapa. Na wametembea kwa halmashauri, madiwani tumeshirikishwa kwenye halmashauri. Nyie Babati vijijini ni kesho, lakini leo wako Hanang. Madiwani wameshirikishwa na makatibu wa wilaya nafikiri walishirikishwa wa UWT. Mimi naomba hili tusiishie kwenye hizo semina. Tutoke tupige kelele.
Tukatae ili tathmini ya mwakani inapokuja sisi tusiwepo kwenye ile namba. Inaleta sifa mbaya. Yaani hata ukitembea huyu mbunge wa Manyara kule ndio wanaongoza kwa nani ukatili. Sasa na wewe mwenyewe unaambiwa na wewe kumbe ni katili sasa. Yaani sifa ya Manyara tunaonekana sisi wote ni nini? Makatili. Kumbe sio kweli. Na kina Manyara jamani, Manyara kwanza kuna ukatili. Yaani kwa asili kawaida watu wa Manyara si watu wema, lakini matendo kumbe tuliyaficha huko ndani. Yapo yanafanyika kimya kimya, sisi hatuyajui. Sisi moyo kataa, ninaamini tutakuwa na taifa bora la kesho. Tusipoyakataa taifa letu litakufa. Hatutakuwa na watoto wazuri, kwa sababu watoto wananyanyasika, wanafanyiwa hujuma, wanafanyiwa matendo ya kikatili, wengine wanakufa, lakini wengine wako watoto wa kiume. Nyie mnaelewa sasa hivi watoto wa kiume wanavyochezewa, si mnasikia kwenye vyombo vya habari? Na siku hizi mpaka unaogopa hata kama ni mdogo wako au mkaka wako amekuja, unaogopa kumlaza na mtoto wako. Sababu dunia imefanyaje? Imeharibika. Na wanafanya hivyo ni ndugu wengi, lakini wanafanya vile wengi ni imani ya kishirikina. Sasa ametumwa na mganga kwamba nachotaka ni hiki, kwa hiyo lazima afanye hivi. Unafikiri mtu mzima kijana miaka 25 kumbaka bibi wa miaka 80, hiyo ni kawaida? Maana yake ni roho ya kishetani imeingia. Lazima hili tulikatae, lakini mimi nafikiri kuna haja pia ya kufanya maombi sana. Tusali kwa ajili ya taifa hili ili tuondokane na haya mambo yanayo
Yako kama unakuja, kama wazazi tumejisikia furaha sana. Watoto wanaporudi
na kufundisha katusemee nini juu ya bungeni kwetu.
Chama cha Mapinduzi. Basi kwa nafasi hii wanawake wa Babati Vijijini wanawakaribisha sana mtoto wao, wanaomba kwa muda mfupi sana wakusimamishe ukupe baraka zao. Karibu.